It was expected that voting will end by noon in most parts in Uasin Gishu County, Elgeyo Marakwet County, West Pokot County and parts of Trans Nzoia County, but that is not the case. Voting hours have now been extended in most polling stations in Elgeyo Marakwet County and parts of Uasin Gishu County. Case in point, officers in Kamariny in Elgeyo Marakwet County were forced to photocopy ballot papers because there was a deficit of 6,000 papers. They received 5,000 instead of 11,000.
Hakuna anasema kitu yangu hakuna hapo. Why? Hakuna jina hapo. Why? So naista unajua. Nikasirika kukosa kupiga mtu mwingine, piga na kansula na mtu nampiga. Na najua mtu napigia. But why I don't vote? Kwani sipige kura na miliki na kila kitu yote wewe reason. Network benjarism. Na.
In another incident in Uasin Gishu County, 4 people were arrested in Kipkaren polling station over vote buying.
Wakati nimekuwa hapa kama observer, nikaona wamama watatu na mama moja wakiandikia watu gate ya polling station ya Kipkaren, na hata akaniita akaniambia, wewe pia mzee, kuja unataka ndio hii line up vile tunataka viketi kuanzia senator mpaka county rep. Akaniandikia hiyo list yote, na tulikuwa na mwenzangu pia akaandikiwa, alafu akatuambia tuende tupige kura kwa hii majina.
Lazima mtu ambaye hawa watu walikuwa wanamfanyia kazi wakuwe disqualified. Hatukubali mambo ya watu kununua kura. Kama walishindwa juzi kufanya campaign, mbona sasa wanakuja kununua kura sasa? Juzi watu walikuwa wanalala, wanasema tuko na pesa tunanunua watu. Mbona usiombe kura upewe kura?
Wewe toa sura wewe. Two ladies and